Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Tukiendelea katika mada yetu ya udhiya, leo ujumbe wetu wa leo ni hikmatuha, hikma ya udhiya. Min alhikmati fil udhiya, kunako hikma ya udhiya. Ya kwanza, ataqarrubu ila Allahi ta'ala biha, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtukufu kwa ibada hiyo ya udhiya, ndio hikma yetu ya kwanza. Idh qala subhana, kwani amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya mlezi wako Mola na uchinje. Al-Kauthar nambari 2. Wa qala azza wa jalla, na amesema Mwenyezi Mungu mshindi na mtukufu, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, sema hakika ya sala yangu na ibada zangu na uhai wangu na kufa kwangu kote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mlezi wa walimwengu wote. La sharika lah, hana mshirika Mwenyezi Mungu. Suratul An'am aya 162. Na kauli yake tena na ndio kauli hiyo aya nambari 162. Wanusuku huna, na neno nusuki katika hii aya hapa, huwa dhabhu, ni kuchinja, taqarruban ilayhi subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kujikurubisha mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Hikma ya pili, ihya'u sunnati imami almuwahhidina Ibrahim al-Khalil alayhi salam, kuhuisha sunna ya imamu wa tauhidi aliyempwekesha Mwenyezi Mungu Nabiullahi Ibrahim mpenziwe Allah subhanahu wa ta'ala, zijuu lake rehman amani. Idh auha Allahu ilayhi, hivi yeye, kwani yeye Allah alimpa wahai, alimfunulia, an yadhbaha waladah, amchinje mwanawe Ismail ambaye ni Ismail, thumma fadahu bikabishin, kisha akampa fidia ya kondoo mnono, fadhabahahu badalan anhu, akamchinja yule kondoo badala ya mwanawe. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wafadainahu bidhabhin adhim, tukampa fidia ya kichinjo kilichokuwa kinono ambaye ni kondoo kutokea peponi. Suratu Safati aya nambari 107. Hikma ya tatu, atausiatu ala aliyali yauma alidi, kuwafanyia upanafu, yani kuwafanyia wasaa familia siku ile ya Idi, yani kuwaongezea raha katika matumizi. Wa ishaatu rahma baina alfuqarai walmasakin, na kueneza huruma kati ya mafukara na masikini katika kuigawa ile nyama ya udhiya. Nne, shukrullahi taala, kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, ala ma sakhara lana, katika kile ambacho Allah katudhalilishia, min bahimatil an'ami, kunako wanyama hawa hoa, wanyama hawa tunawafuga. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunao na tunawatoa fidia au tunawatoa ikiwa ni sunna ya mkazo kabisa ya Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam, na kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kutupa wanyama hawa tukawa tunawatumia. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fakulu minha, kuleni kuna kwa wanyama hao, wa at'imu alqani'a wal mu'tarra, na muwalishe wale wenye kusongeka na wale wasiojiweza ambao hawana uwezo. Kadhalika sakharnaha lakum, basi hilo tumewadhalilishieni, hawa wanyama tumewadhalilisha kwa ajili yenu, la'allakum tashkuruna, ili nyie mpate kushukuru. Leo waonaje kama hawa wanyama ingelikuwa hawakudhalilishwa sisi tuwale, au ingelikuwa ni shida sisi kuwapata kuwala, lakini wamekuwa dhalili sana. Wengine wana majimbile makubwa kama magombe yale, lakini wote wamekuwa dhalili kwa ajili yetu. Unamshika na unamchinja na unamla. Yote hiyo neema lazima turejeshe shukra kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyetudhalilishia wanyama hawa na kutukirimu katika Hilo kuweza kuwala, kupata kitoweo na kustafidi katika mambo mbalimbali, kama ambavyo inafahamika baadhi ya wanyama wanafanya na kazi kama hawa ng'ombe na wanyama wengine. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.